Jina lake linaweza likasanifu yale ambayo yatakwenda kutokea kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Anaitwa Last Born. Young Africans mpaka tunavyozungumza hivi sasa wana asilimia 50 kwa 50 kuvuka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali. Mioyo yao hivi sasa, dua zao, wameambiwa wafanye kila lile wanaloweza ili wahakikishe Young Africans wanapita kwenda hatua ya makundi. Yaani lile unaloliamini wewe mwananchi fanya. Ni kauli ya afisa habari kutoka klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Kama ambavyo sisi tumeketi hapa Dar City Classic Barbershop kuzungumza naye Last Born kuelekea game ya hapo kesho. Vipi ambavyo anatarajia, vipi ambavyo maandalizi yake yalivyo. Amekuja kupata huduma kama ambavyo unatazama kichwa chake, engo zimesimamiwa na chaki bado zinaonekana. Yote haya kama unayahitaji kuyapata basi fika Magomeni Mikumi, eneo ambalo unaweza ukapata huduma safi ya KVIP kutoka hapa Dar City Classic Barbershop. Huduma zote unazofahamu wewe zinapatikana hapa, kuanzia kurekebisha kucha, kuweka kichwa sawa, kusuka, kufanyiwa masaji. Hivyo unatoka hapa ukiwa umenawilika, mwili wako umepata nuru. Hali yako iko vipi Last Born?
Hali yangu fresh ndugu yangu. Unajua kuna nyakati ambazo unaweza ukauliza hali ikoje, lakini kuna nyakati unaweza tu ukatazama tu body language na ikakwambia hali yangu ilivyo.
Kwa hivi sasa lazima niulize hali, kwa sababu hali ya wanayanga inaweza ikawa si hali na inaweza ikawa si shwari.
Hali yetu ni poa kabisa, na nilikuwa nakusikia hapo unasema mechi ya kesho ni 50 kwa 50. Sasa hii kwako inaweza kuwa ni 50 kwa 50.
Ila kwako wewe,
Sisi ni over 90% kwenda robo finali.
yani 10% umemwachia MC Alger.
Yaani Young Africans kwa sababu nao watakuwa na wachezaji 11. Mbali na hapo ningekwambia hata zote 100.
Dakta.
Wanasemaga Yanga tu robo finali CAF Champions League. Here we go. Yaani kesho ni kama tunaenda kutimiza wajibu, lakini timu yetu lazima irejee katika hatua ya robo finali, na inshallah panapo majaliwa jioni ya kesho tutakuwa tayari tusharejea katika ligi ya mabingwa.
Mara nyingi Last Born namfahamu ana weledi wa kuzungumza mpira katika lugha ya mpira. MC Alger ana alama 8, Young Africans ana alama 7. Tuanzie hapo, ugumu wa mchezo upo kwenye nini hasa siku ya kesho mpaka asilimia 90 ziwe kwa Young Africans na si kwa MC Alger?
Ugumu wa mchezo huko pale pale. Unajua kuzirate hizi asilimia isikufanye kwamba kuwaona Alger ni timu mbovu. Alger ni timu ambayo ina alama nyingi as we speak kuliko Yanga kwenye kundi namba A la CAF Champions League. Sasa hauwezi tu ukaenda kichwa kichwa ukawadharau. Na sio tu mimi, hata ukimsikiliza kocha Sead Ramovic kwenye press conference ya leo, anaongea kabisa kwa kuwaheshimu wapinzani. Hata huyo Ally Kamwe aliokuwa anaongelea hapa anaongea kwa kuwaheshimu wapinzani, kwa sababu ni wapinzani ambao mpaka sasa hizi wana alama 8, sisi tukiwa na alama 7. Mechi ya kesho ni kama fainali nyingine ndogo ya CAF. Kwa hiyo tegemea tu kuona mechi kubwa, heavyweight clash. Na siku zote mimi ninavyozidi kuongea na kuaga nawaambia kwamba mechi yoyote ya CAF Champions League sio mechi nyepesi. Hata kama utawaleta Namungo na KMC ukawaambia ni mechi hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, haitakuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo tutegemea tu kuona mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo kwanza Young Africans tunacheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Pili ni mechi ambayo Young Africans tumeitolea macho vibaya mno. Ni mechi ambayo kama Young Africans tutashinda, ukiacha tu kwenda robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, ni mechi ambayo tunaongeza alama pale kwenye viwango vya CAF, na alama zile zinatupeleka mpaka kwenye namba 5. Sasa hizi ukichukua na 4 za kwenye makundi tunafikisha alama karibu 38, 39. Ni alama ambazo ukiangalia kwenye graph ya msimamo wa vilabu bora barani Afrika inatuwezesha Young Africans kwenda nafasi ya 5. Kwa hiyo tu sio tu mechi ya Yanga kwenda robo finali, ni mechi ya Yanga kuandika baadhi ya rekodi CAF. Kwa hiyo tegemea tu kuona upinzani wa hali ya juu, lakini kama anavyozidi kukuambia Yanga tutaenda robo finali, iwe kwa goli moja, iwe kwa magoli mawili, iwe kwa magoli matatu, lakini Yanga lazima tuende robo finali.
Mlilifurahia kabla ya kulianza kundi lenyewe, mara baada tu ya draw ya kafu kuchezeshwa na kujua mpo kwenye kundi A ambalo lilikuwa na Al Hilal, Omdurman, TP Englebert Mazembe pamoja na MC Alger. Niambie namna ambavyo umekutana na ugumu wa kundi mpaka hivi sasa wewe kuwa na mguu mmoja, mguu mwingine ukiusalisha kuangalia namna ambavyo wanajeshi wako watakwenda kukabiliana na wapinzani ili mpite kwenda hatua ya robo finali.
Umetoka kuongelea kwamba kundi tulilifurahia. Of course ni kundi zuri ambalo linatoa upinzani. Unajua kuna makundi mengine ya CAF kiangalia yanasikitisha. Kwa mfano tu kundi la shirikisho ambalo yupo Simba Sports. Ni kundi ambalo kuna mtu mpaka sasa hizi tunavyoongea ana alama 0. Sasa kwa mtu ambaye anapenda ushindani wa kimpira Haizi akasema ni kundi zuri. Kundi letu ni kundi zuri na tulilishangilia wakati linapangwa kwa sababu tulijua ni kundi ambalo lina upinzani wa hali ya juu. Hakuna ambaye alitegemea kama Yanga tutamfunga Ibenge nyumbani kwake kule Mauritania. Hakuna ambaye alikuwa anategemea kama MC Alger atatufunga nyumbani kwake. Hakuna ambaye alikuwa anategemea kama TP ataangusha alama 4 dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ni kundi ambalo yoyote akiamka vizuri anambatua mwenzie na anapata matokeo. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunalishangilia tofauti na makundi mengine. Kwa mfano kundi ta namba D la kina Fiston Kalala Mayele la Pyramid ni kundi ambalo tokea kwenye mechi ya tatu ushajua huyu na huyu anaenda. Njoo kwenye kundi la Mamelodi, ni kundi ambalo ulikuwa unasema labda Miena atatoa upinzani kidogo, Mamelodi obvious ataenda. Njoo kwenye kundi ambalo kidogo at least ilikuwa linaonyesha upinzani wa hali ya juu, kundi ambalo yuko Orlando Pirates, Belouizdad na Ahly. Ni kundi ambalo kidogo unasema sasa ni kundi ambalo lilikuwa linatoa picha, na sasa hizi ni karibu kundi lote lishajulikana nani anaenda na nani amebaki. Ni kundi tu pekee la Young Africans na kundi lile ambalo tunasubiri mchezo wa Mamelodi na Raja Casablanca. Yeah. Kwa hiyo ni mechi mbili ambazo kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika tunasubiri mpaka kwenye mchezo wa mwisho kuona nani anaenda na nani anabaki. Kwa hiyo hiyo inatoa tu taswira kwamba ni makundi fulani yenye upinzani tofauti hata na shirikisho. Kwenye kundi la Simba, Constantine amesha qualify, Simba amesha qualify. Njoo kwenye kundi la ASEC Mimosas, kundi ambalo tayari lishajulikana liko open. Njoo kwenye kundi la Berkane liko open. Kwa hiyo nadhani katika msimu huu ni makundi angalau mawili tu ambayo yanatupa upinzani wa hali ya juu mpaka dakika za mwisho za mechi za mwisho za kwenye makundi.
Umegusia robo finali ambayo Simba Sports wanaingia hivi sasa ni ya sita. Mmekuwa mkiwabeza mara kadhaa na zipo baadhi ya video ambazo ninyi mlidiriki kusema kwamba wanajivunia eneo ambalo kila siku wakifika basi mtihani wao unaishia pale, wanafeli. Eneo hili lina uthamani kiasi gani sasa hivi kwa Young Africans kuvuka na kutokuishia kwenye hatua ya makundi?
Sisi focus yetu ni kuona tu timu inaenda robo finali. Sasa robo finali unapofika ndio unaanza kucreate mawazo ya kwenda nusu finali. Ulikuwa unaongelea Simba kwenda karibu mara 6 mfululizo kwenye hizi hatua za robo finali, shirikisho na klabu bingwa. Wanaweza wakawa wamefaulu kwa namna moja au nyingine, lakini kuna vilabu Afrika vikienda robo finali vikaishia robo finali, it's disaster. Yaani wanaona kama wamefeli kabisa. Klabu kama Berkane ikiishia robo finali imefeli. Klabu kama ASEC Mimosas robo finali wamefeli. Klabu kama Ahly robo finali wamefeli totally. Klabu kama Mamelodi robo finali wamefeli totally. Kwa hiyo kila mtu na ndoto zake. Unajua anaweza akaamka mtu level na zile lazima utofautishe levels na standard.
Na level sasa ya mafanikio yako unaweka vipi?
Kwa mfano umeongelea hapa miaka 6 au mfululizo wanakuwa wanaenda robo finali. Young Africans mwaka wa kwanza shirikisho break imekuwa finali. Young Africans mwaka wa kwanza kucheza makundi ligi ya mabingwa ndani ya miaka 25, Young Africans tumeenda robo finali. Sio tu unaenda robo finali miaka 6 mfululizo, iko wapi plan yako, project yako iko wapi tuone kabisa unasogea. Kwenda robo finali miaka 6 bila kwenda nusu finali, that's great failure. Na kwangu mimi naona ni kitu ambacho kwanza kwenye mpira wa Tanzania inatoa lakini kwa nini watu wanakuwa wanaenda robo finali? Unajua kwenda robo finali unaweza ukaenda kiujanja ujanja. Kwenye hizo mara 6 ambazo unaziongelea Simba ameenda robo finali, kuna mara karibu 4 wameenda kiujanja ujanja, wamefungwa kwenye mechi zote za away kwa Mkapa, wamejua kufanya wanachofanya, wamemonga mwamuzi, wamefanya mengine ambayo hata hayajulikani kwenye vyumba kule, wamepulizia dawa.
Na wewe unaamini kwenye kuyafanya hayo pia,
Ni mpira wa Afrika shehe, wanafanya Mamelodi, wanafanya Ahly, kwa nini Simba wasifanye?
na kesho unaweza ukayafanya vile vile.
Mimi nimejiandaa uwanjani kwenda kushinda mchezo. Narudi sasa kwenye swala lako, kwa nini Simba anaenda mara 6 mfululizo?
Mara sita.
Kama ataenda mara 2, mara ya 3 ataenda nusu. Hiyo ndio timu ya mpira wa miguu, unaona kabisa kuna plan hapo.
Muendeleo wa mafanikio.
Lakini Simba wamekosa ile sensational plan. Uwaoni wakitoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Young Africans tunaweza tukabahatisha kwenda robo finali, tunaweza tukaenda kwa
Zingatia neno kubahatisha.
sijaongelea kesho. Kwa mfano Young Africans kwenda robo finali last season, naweza nikasema Young Africans tumebahatisha kwa sababu malengo ya timu, lengo mama lilikuwa ni kwenda katika hatua ya makundi, wachezaji wametupa bonus kwenda katika robo finali.
Makundi
It means tumebahatisha kwenda robo finali. Malengo ya timu yalikuwa ni katika hatua ya makundi. Ndio Simba wanachokifanya, wanakuwa wanaenda robo finali, lakini kwenye zile knockout stage za kuangalia aggregate ya magoli ndio changamoto. Kwa nini wewe mara ya kwanza amefeli, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano? Unajua wanasemaga kukosea si kosa, ila kukosea mara ya pili ni kosa.
si kosa.
Kwa hiyo Simba hawaja take lesson kwenye kukosea mara 5 mpaka yanaenda mara ya 6, kitu ambacho Young Africans ukikaa sasa hizi ukiwaambiwa klabu ya kwanza Tanzania kwenye hii miaka 20 ya hivi karibuni kwenda hatua ya nusu finali ni Young Africans.
Klabu ya kwanza kwenye miaka mimi kuona hicho kikwazo kikivuka kwenda hatua ya nusu finali.
Yaani wewe utamani.
Sitamani. Wewe unamwombea vipi ndugu jirani yako mazuri? Lazima umuombee njaa, kwa sababu hawa tu unaona wameenda katika hatua ya robo finali. Kelele zimekuwa mtaani na ni kombe la shirikisho shehe. Unajua kuna kwenda robo finali ligi ya mabingwa na kuna kwenda robo finali kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho.
It's like kama ili uende robo finali kombe la shirikisho ni kama kutoka preliminary round klabu bingwa na kwenda katika hatua ya makundi. Au unaweza nikakwambia goli la offside ligi ya mabingwa barani Afrika linaweza likawa magoli mawili au hat-trick kabisa kule shirikisho. Ligi ya mabingwa wanavyocheza ni tofauti na kombe la shirikisho. Mfano tu juzi kwenye mechi ya Simba dhidi ya Bravo kule Angola na mechi ya Young Africans dhidi ya Al Hilal kule Mauritania. Walipokuwa wanacheza Simba, zile transition passes zinavyotoka nyuma kwa timu zote Simba na wao Bravo ni mbingu na ardhi kuja kuangalia kati ya Young Africans na Al Hilal. Na sio tu kwenye hizi mechi za timu za Tanzania. Kaangalie mechi ambao wamecheza FAR Rabat na Raja Casablanca. Afu kaangalia mechi ambao wamecheza ASEC Mimosas na Usma, ndio utagundua hizi ni level mbili tofauti kabisa zilizoachana mbingu na ardhi kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo jua kutofautisha. Ukiwa unaongelea ligi ya mabingwa barani Afrika, itofautishe kabisa na kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana hii ni ligi ya mabingwa na lile ni tournament ya vilabu tu ambavyo vimealikwa kushiriki, vimepata ngekiwa, vimemaliza kwenye ligi wa pili, wamechukua makombe ya FA kwenye ligi zao, wamekuja kushiriki. Kwa hiyo jua kutofautisha ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana ukiwa top score ligi ya mabingwa unapewa kiatu, lakini ukiwa top score kombe la shirikisho tunabaki tu kusema wewe ni mfungaji bora kama tulivyokuwa tunasema kwa Fiston, lakini kiatu ukiona. Kwa hiyo jua kutofautisha hizo level, ni level mbili tofauti. Hata fainali ya klabu bingwa inakuwa na maandalizi makubwa na watu wengi wanakuwa wanaiangalia kuliko ya kombe la shirikisho, na hakuna historia yoyote Tanzania. Kwa sababu naona umewanasibu hapa watu wa Simba, hakuna historia yoyote Tanzania, no story ahead kama utaenda kwenye kombe la shirikisho kuleta medali za dhahabu na kombe nyumbani kwetu Tanzania, kwa sababu each and everything Young Africans
Kwa kubwa wanalotakiwa kufanya ni kuleta kombe ili story ibadilike sasa.
kama watashinda kesho kutwa hata kwa magoli 8 wataenda robo finali kama walivyoenda. Robo finali wakashinda magoli 10 wakaenda nusu finali. Nusu finali wakashinda magoli 20 wakaenda finali. Kama hawataleta hilo kombe, hawataleta medali za dhahabu, hakuna historia yoyote ambayo itakuwa inashtua nchi. Young Africans tushaenda, tushaleta medali, tumeshashinda ugenini kwenye mchezo wa finali in favor ya goli la ugenini kwa Mwarabu, Mwarabu amechukua kombe. Young Africans tushatoa man of the match kwenye mchezo wa finali. Diarra ashafanya mambo makubwa, tushatoa mpaka mfungaji bora Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kule hakuna historia yoyote ambayo utaileta Tanzania, watu watashangaa kama sio kombe na medali za dhahabu.
Kulingana na muda wetu unatutupa mkono, natamani uzungumze na wana Young Africans ambao wanatazama kwa hivi sasa, walio na matumaini na ambao wamekufa matumaini kuelekea mchezo wa kesho.
Aliyekufa matumaini atakuwa sio shabiki wa Young Africans. Shabiki kweli wa Young Africans sasa hizi ana tiketi yake mkononi, sasa hizi ashaombea dua yake timu yake iende katika hatua ya robo finali. Ni shabiki tu mandazi ambaye peke yake atakwambia kwamba tuna mechi ngumu.
Ngoma ngumu ile.
Kwa sababu shabiki kazi yake ya kwanza mama ni kushabikia timu. Shabiki kazi yake mama ya kwanza uwanjani ni kuishabikia timu bila kuangalia imekuwaje, matokeo yako positively au yako negatively. Kwa hiyo shabiki huyo aliyekata tamaa sina nafasi kabisa ya kumshauri. Namshauri shabiki ambaye bado yuko sako kwa bako na Young Africans. Kesho tukutane kwa Mkapa mapema sana, kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ni kushangilia. Yaani haina kupoa. Kwenye mchezo wa Mazembe kidogo tulionyesha sasa ile hali na hali ya kushangilia. Goli limefungwa, tunaongozwa 1-0, watu wanashangilia. Tumesawazisha, tumeongeza na tukaongeza tena. Tunataka lile vibe liende extra miles. Tunataka lile vibe liwe mara 3 mpaka mara 4. Tumeona wachezaji wetu karibu wote wapo kwenye kikosi. Stephane Aziz Ki amekuwa akituokoa kwenye moment ngumu. Kwenye moment kama ya Belouizdad alikuwa na mchezo mzuri, kwenye moment ya Club Africain alikuwa na mchezo mzuri, na kesho pia nadhani ndio mchezaji ambaye anapaswa kutazamwa sana. Hapa katikati kwenye ligi yetu wamekuwa wakimzodoa wakisema Azizi ameshuka kiwango, Azizi hastahili tena kuendelea kucheza kikosi cha kwanza, lakini wanasahau kitu kimoja: class is permanent, form is temporary. Mchezaji anaweza kawa yuko kwenye form mbaya, lakini class yake iko pale pale. Mtu kama Kibwana Shomari amekosa nafasi ya kucheza wakati wa Miguel Gamondi, lakini ameinua mechi ya kwanza na ya tatu na ya nne na ya tano, umeona amekurejesha kwenye klasi yake na kusahau kabisa ile form ambayo alikuwa anapitia kule bench. Na ndo hivyo hivyo kwa Stephane Aziz Ki. Mimi nadhani ndo mchezaji ambaye Kesho anapaswa kuchungwa na wapinzani. Kama hawatamchunga mapema sana, shughuli yao itakuja kuharibika. Na sio tu itakuja kuharibika, kesho shughuli yao lazima iharibike. Itaharibika kuanzia kwa nani? That's a discussion ambayo imebaki, lakini Yanga kupata goli ni lazima. Nishakwambia tutaenda robo finali, haijalishi kwa nusu goli, kwa magoli mawili, kwa magoli matatu, kwa sababu tumedhamiria na hakuna moment mbaya ya kukutana na Young Africans kama moment ambayo Young Africans wanayataka matokeo. Ukitaka kugundua hilo, muulize Ibenge atakwambia. Ukitaka kugundua hilo, muulize kocha wa Club Africain na wachezaji wake. Ukitaka kugundua hilo, muulize kocha wa Belouizdad atakwambia kwamba ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuwakabili Young Africans kwenye mchezo wa mwisho katika hatua za makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Umepata huduma hapa Magomeni Mikumi, Dar City Classic Barber Shop. Niambie namna ambavyo toka umeingia mpaka unakamilika kuonekana na huo muonekano unadhifu ulionao kwa hivi sasa.
One of the best barber shop ambayo nadhani katika barber shop za hivi karibuni nilizoenda kupata huduma, this was the first one ambayo iko very classic. Kwanza unakuja unahudumiwa vizuri. So unaona kichwani kwanza nilivyopendeza, nimekaa tayari kabisa kwa mashambulizi.
Naona. Engo
Engo kabisa zile za gusa achia twende kwa unaziona?
Ah.
Sasa hizi zitakaa kichwani ndugu yangu.
Zinakaa kichwani hizo kweli kaka? Kama unataka kutuokota kaka.
Na kukota nani?
Au hizo engo ni kama vile golikipa.
Golikipa. Hizi engo ni za gusa achia twende kwao.
Maana hilo limekaa kama lango.
Hizi engo kwani ziko ngapi unavyoziona kichwani?
1 2 4, si hapa 1 2 3 4.
Pengine inaweza kuwa ni magoli ya kesho ndugu yangu. Ulikuwa unaniambia nikupe experience niliyoipata humo ndani. Wewe mwenyewe kwani unasikia vipi humo ndani? Kiyoyozi kimetulia.
Hewa safi.
Kama hivyo nimemaliza kupata huduma, sio na maji, maji ya GSM.
Unakunywa na maji kaka.
Kwa sababu unajua kuna maji na kuna maji ya GSM. Na tajiri alishasema kata kiu. Kesho kwa Mkapa utaona hizi chupa nyingi sana.
Mnakata kiu.
Tajiri ameshasema sio tu fitness zimalize maji, hata mashabiki kule jukwani watakuwa kumaliza maji. Kwa hiyo kukata kiu ni jambo ambalo ukija hapa Dar City Classic Barber Shop utaenjoy, utakata kiu, utakata engo kichwani na utakula kiyoyozi.
Una enjoy maisha.
Unajua
Na massage pia ipo. Kwa unaweza ukalainika pia kwenye maeneo mengine.
massage pia najua ipo, lakini mimi sio mpenzi sana wa massage. Mimi napenda kuzingatia engo kidogo. Massage
Kama bajeti haitoshi sema kaka tukuchangie.
bajeti ndugu yangu, bajeti sio mambo ya mimi ya kukaa eti serious kusema bajeti haitoshi.